Balaa Musa Balaa Conte anakuja kupigwa viboko, tumekuja kumpiga viboko. Tusaidieni raia mnaofanya naye kazi hapa. Yuko wapi GB 64? Tunamhitaji. Tunamtaka GB 64. GB 64 yuko wapi? Tunamtaka GB. Yuko wapi GB 64? Kakimbia yuko wapi GB? Wewe GB 64 yuko wapi? Wewe GB popote ulipo njoo. Njoo tunakuhitaji, njoo, njoo. GB 64 hatuondoki hapa.
Ngoja niwaambie kitu. Ngoja niwaambie kitu.
Tunamtaka GB, tunamtaka GB, tunamtaka GB, tunamtaka GB, tunamtaka GB. Bwana, raia,
Jamani.
Eti mkeo.
Tunamtaka GB.
Ameenda kupata jiko. Hatuondoki hapa, hatuondoki mpaka aje atuambie. Tumpige viboko vyetu alafu
Kama tusipomchukua kama wakimchukua wao Balla Conte, sawa? Sisi hapa atatuchapa, lakini kama sisi tusipokuja kumchukua, tukimchukua Balla Conte, tuje tumpige viboko vya kichwa. Na akaniambia mimi na Meja tuje tumpige viboko vya kichwa. Sasa tumekuja Meja, tumekuja kumpiga GB viboko vya kichwa. Cha ajabu tumekuja hapa amekimbia, mke wake hayupo. Sawa? Yupo wapi?
Walipa msimu unaoanza waje tarehe 26 waone tunavyokichafua pale, waangalie, watapata faida nyingi sana kusajili. Watapata faida kubwa sana kusajili pale.
Tukutane msimu ujao.
Tukutane msimu ujao, waje nione kabla point 3 tunavyokiwasha. Bwana, tarehe 26 na hat-trick hapo.
Okay, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Bwana, tarehe 26 nisipofunga hat-trick wasinisajili simu.
Shukrani sana.
Yes.
Bana, mambo vipi?
Oh, niambie.
Kama kawaida, uko sawa sawa?
Fresh. Niko sawa.
Hamasa ni kubwa.
Yaani hamasa kubwa sana. Yanga kama hivyo unavyoona, asubuhi tumeamka, influencers tumefanya mazoezi kwa ajili ya tarehe 26 mwezi huu pale KMC Complex, mechi dhidi ya Bongo Movie. Kwa hiyo tumefanya mazoezi hapa na tutaendelea kuanzia leo mpaka itakapofika tarehe 25.
Kabla hatujaenda mbali, hebu ningeomba walau kwa dakika moja mzungumzie huyo Caicedo ambaye ameleta mshtuko sana kwenye nchi yetu.
Changamoto sio mchezaji. Yaani hata ukichukua timu yetu ilivyo ya Yanga alafu kawakabidhi nguvu mbili bado na sisi tukachukua timu yao bado tutawafunga. Changamoto sio wachezaji.
Changamoto nini?
Yaani changamoto ni mfumo wao wa uendeshaji ndio unaoongeza, kwa sababu ukiangalia vizuri namna ambavyo timu walivyoiunda imefika mpaka fainali kwenye shirikisho. Kuna timu nyingi kubwa sana zimeshindwa kufika hata fainali, lakini wao wamefika. Kwa hiyo sio kama wana timu mbovu. Tatizo management yao ndio mbovu, yaani kwa maana ya uongozi wote na utaratibu wa kuwaendea mambo. Kwa hiyo hao hata wakimchukua mchezaji gani, mimi siwezi kushtuka.
Lakini kwenye kuwania Musa Balla Conte nao walikuwa kwenye hizo tetesi. Inaonyesha wazi bado wana delay kwenye kufanya maamuzi wanapomapproach mchezaji.
Sio kuchelewa kufanya maamuzi, ni kwa sababu unaweza kufanya maamuzi wakati ukiwa huna fedha. Unajua kuna vitu viwili. Na ndio mimi naita nguvu mbili. Kuna nguvu ya Mangungu na nguvu ya Mo. Sasa ili waweze kufanya usajili jambo lolote, lazima hizi nguvu zikutane. Zikishakutana, sasa mpaka waanze kujadiliana, huyu awe na maslahi yake, huyu awe na nini, ndio changamoto hiyo. Kweli mchezaji walimtaka, na kwa maelezo ya msemaji wao Ahmed Ally alithibitisha kwamba alikuwa ni chaguo la kocha na alimpendekeza katika wachezaji waliopendekeza, alimpendekeza yeye, lakini mwisho wa siku amemwacha, wanakuja kusema kwamba yani wameshindwa kumpata, wanakuja kusema kwamba walikuwa wamtaki. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kungekuwa na maamuzi ya moja kwa moja kwamba kuna mtoa fedha ni huyo huyo ambaye ana approach mchezaji, ingekuwa sawa. Kwa hiyo ni masikitiko, wanaendelea tu kuwadanganya mashabiki na wanachama wao. Ni vitu vya kushangaza sana. Sisi tumebakiza kama wachezaji wawili tu tumalize usajili. Wao ndio wanaanza usajili. Angalia, umeelewa? Na muda wenyewe umebaki mchache sana na fedha mpaka wakampigie magoti Mo. Ile press ya juzi ya Mo ilikuwa inawataka wale viongozi wakampigie magoti kwa sababu ndio kitu wanachokitaka. Walimuudhi walipoichukua timu hapo wakaipeleka Zanzibar. Umeelewa? Kwenye ile finali Mo alichukia.
Ndio maana walicheza mechi dhidi yetu wakiwa wachezaji hawajapewa bonus, hawajalipwa wengine mishahara yao. Kwa hiyo wanachotakiwa sasa hivi ni kwenda kumpigia magoti Mohamed Dewji. Ili nasemaje?
Rudia kaka hapo.
Viongozi wa nguvu mbili wanatakiwa waende kwa Mohamed Dewji wakampigie magoti apunguze hasira ili aweze kulilizi fedha. Umeona sisi Yanga kuna kitu kinaitwa tofali la ubingwa. Tofali la ubingwa maana yake kwanza tunaanza na mtaji wetu. Yaani timu lazima iwe na mtaji kiasi kwamba hata bosi siku akiwa ana kitu au pengine mmehitilafiana, mnaweza kwenda kwenye kiasi chenu mkafanya jambo. Sasa wao kwenye akaunti yao hakuna hata shilingi 100. Fedha yote wanategemea kutoka kwa mdhamini, si mfadhili. Sasa siku akinuna, maana yake kila kitu kinakuwa kimeenda hovyo. Kwa sasa hivi wanatakiwa viongozi. Na mimi nawasia wenye sio influencers, sio wa Simba sio na nani, wajiorganize, waende kwa Mo wakampigie magoti, wamuombe radhi, arudishe moyo nyuma, atoe fedha ili waweze kusajili.
Unaiona wapi sasa Simba ikiwa wanakwenda kumpoteza nyota Mohamed Hussein, inavyoeleza kwamba timu ya taifa inawasili leo na anasaini mkataba wa miaka 2 na Young Africans, ikiwa thank you kwa Valentine Nouma tayari imekwisha tembea.
Mimi naona vibaya mno endapo watakubali kucheza. Alafu hiki tena umenikumbusha, na wasijaribu kuingia kwenye mtego wa kucheza ngao ya jamii na sisi. Yaani hiko ndio kitu ambacho nawasii. Nawaambia viongozi, mashabiki na wanachama wasijaribu kuingia kwenye mtego wa kukubali tucheze mechi ya ngao, kwa sababu hiyo itatizidi kuwavuruga. Sasa hivi wanachotakiwa ni kutengeneza kikosi. Hiyo mechi waikwepe kama walivyokwepa mechi ya kipindi kile ya nini FA. Yaani waendelee kukwepa hiyo mechi kwa sababu wakitengeneza kikosi chao alafu tukikutana nao tukiwabomoa tena, maana yake watarudi kufanya usajili. Kwa hiyo nawasihi sana. Yaani kwepeni sana hiyo mechi. Yaani kitu ambacho cha msingi sana. Mechi hiyo ya ngao sio ya jamii, sio pale sina timu nne kwanza zitacheza timu nne zile. Umeelewa? Wajitahidi wajifungishe hizo mechi, wasikutane na sisi finali au nusu finali. Kwa sababu tukiwafunga tena maana yake usajili ambao wanataka wa usajili, maana yake watazidi kubomoka. Swala la Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni mchezaji mzuri sana na sisi tunamhitaji, na kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba anatembea na mkataba wa milioni 500 ambao sisi Yanga tumempatia. Kwa hiyo yeye maamuzi yake sasa, kama huku sasa anataka ampe milioni 30 na milioni 500 ambayo sisi tumetayari tushaweka yani kama kifunga uchumba, umeelewa? Sasa yeye ataamua achukue milioni 500 tulizomwekea au achukue milioni 30 alizowekewa na nguvu mbili. Na hizo kwa hiyo 30 pia anapewa kwa installment. Kwa anampa 15 kwanza, alafu hiyo 15 nyingine atamaliziwa baadaye. Sasa atachagua mwenyewe hiyo milioni 500 anahitaji au hahitaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeweka katika wakati mgumu sana wa kuamua. Kwanza atakaporudi mwenyewe atachagua milioni 500 au aende kwenye mahaba.
Okay, shukrani sana Baraka.
Asante sana.
Baraka, tunataka wewe ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa na GB 64 na alitoa.